Hawa wakimtukana Harmonize, mimi namtukana Diamond.
Mwambino.
Wakiiponda Konde Gang, mimi naua Wasafi kama kawaida yangu. Tena nina mengi na mafansi subirini. Nina mengi mazuri mbele yenu. Hiyo siku ndo mtapiga hadi makofi, nitakanyaga kweli kweli, nitaua mmoja baada ya mwingine. Harmonize amefanya makosa kupitia watatu mpaka wameamka. Mimi nakanyaga yote wanayofanya machafu wengine.
Wanasema wa Makonde nyewe mnaloga sana, mnaloga sana Wasafi.
Uchawi ndio silaha yetu sisi. Hapa mjini bila uchawi unaenda. Usione ya magari wanatembelea, usione kuna watu wamepiga suti, sio watu wengine wale. Mengine sio magari yale. Mbuzi wale, kondoo wale tunafahamu. Sasa bila uchawi mjini unaenda. Bado sana na tutasulubu kweli. Safari hii tunaenda, yani unaona safari hii tunaenda kuchinja ngamia 7. Tunaenda kuchinja ngamia wiki mzima 7.
Chitoli.
Chitoli na live kama kawaida. Hatufichi sisi, kama kawaida yetu media zinakuwa wazi. Muone ni watu wanavyopakwa madamu, wanavyochinjwa ngamia, ili mjue kabisa tukirudi hapa mjini hapa shughuli mnayo. Sisi wachawi wanasema, si wachawi kweli? Sisi tumerisishwa uchawi kwetu. Ndumba. Sasa usimuone Harmonize anapita pita tu hivi hivi. Kuna vitu vingi vinafanyika pale. Nguvu nyingi mno. Baba yake Harmonize ana chuo cha madrasa. Kama baba yako ana chuo cha madrasa, kinachofuatia ni nini? Baba yako akimiliki chuo cha madrasa, maana yake anafuga zaidi ya majini 20 kwenda mbele kulinda wale vijana wake. Sasa Harmonize baba yake ana wanafunzi zaidi ya 100 au 150. Anaishije kijinga jinga? Alafu anamuomba Mungu pale. Mungu kamshushia wadudu pale wamlinde. Kwa hiyo ukimgusa Harmonize tumegusa majini.
Ukimgusa Harmonize?
Wale pale wanahangaika, wameenda kila sehemu, kila chinjo, na ambao huyu kashakufa.
Ukimgusa Harmonize umegusa majini.
Mwambino kaenda kamtuma mama yake Sandra akaloge, anaambia huyu kashakufa. Katumwa H Baba. Anaambia ya, huyu mbona mzimu? Kafa huyu, anaambia huyu kafa vipi bana, wakati kila siku yuko na kajana anapiga jimu.
Alienda Gambo Shechi baba.
Sasa H Baba ndo sasa hivi ndo kamati kuu ya uchawi pale. Kaenda Nigeria, kama huyu mtoto kashindikana. Huyo mtoto kafa. Huyu mtoto kashakuwa mzimu. Amba mzimu vipi kila siku anapanda gari na kajana ndio jimu tunamuona. Kila siku hatusulubu, amba basi mimi simuoni. Labda yeye ndio mnayemuona. Anapita hivi. Sawa, wamemshindwa. Wamemshindwa kwa uchawi njia ya kusini. Kwa uchawi. Nadhani wenyewe habari mnayo. Umeelewa? Mchokoze mtu wa huko. Alafu amue kabisa kukufungia buti. Utoboi. Labda amue kukuchukulia poa.
Kwa Harmonize hawatoboi.
Mimi mwenyewe nikiamua kukuchukulia buti ukishanikela yani. Yaani ukishanikela yani. Wewe nichukulie demu wangu, nichukulie mke wangu uone. Umambuzi. Ishi ndogo tu kukutoa busha. Ishi ndogo mno. Tena ndogo mno. Ishi ndogo. Tena sio mpaka niende. Nafanya dui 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 dui. Krrrr. Bibi habari yako? Safi. Kilichotokea umekisikia? Na mjukuu wangu nimeshasikia, nimeshaona kwa macho yangu. Wewe niona nipigia simu nimeshaona. Kwa hiyo kata simu yako nifanye maajabu. Mimi nafanya dui, twi na chili. Nitapewa majibu baada ya masaa 48 au 24. Kazi unayo mwenyewe. Na hautojua kama nani kakufanyia. Ila sasa mwisho wa siku hapa si mjini bana. Sometimes tunaboana, tunakerana, nini unajua haya ndo maisha bana. Unajua zile huwezi kumfanya mtu kitu kibaya kwa sababu tu vitu vidogo, au sio? Lakini chukua mke wangu. Chukua mke wangu, mchukue demu wangu. Tena sio mke wangu tu. Chukua hata mchepuko wangu. Umambuzi, nini nitakufurahisha? Wewe unajua mimi natoa nini pale? Unajua mimi nafanya nini? Kwa hiyo mambo ya muziki, mambo mengine haya tunachangamsha changamshana, au sio bana? Lakini ikifika kwenye swala kuitaja lebo ya Konde Gang,
Okay. MENEJA Ding'ano, watu waliona wimbo ambao Harmonize amefanyiwa remix humo ndani akiwa ameshirikishwa na Kontawa. Katika ule wimbo kuna maneno ambayo watu walizungumza kama ni vijembe ambavyo amevipeleka upande wa pili, kumuita manager wa Wasafi Kipala, lakini pia alimuita Diamond Aseki wa Tandale. Kuna vitu vingi sana ambavyo amezungumza humo ndani ambavyo moja kwa moja vinaonyesha kwamba bado inaonekana kuna ugomvi bado na Wasafi, na bado pia anawawazia Wasafi, na bado pia vijembe vimekuwa vingi sana kwa Harmonize kwenye nyimbo zake. Hii ni nini hasa?
muziki maana yake unaimba kile kitu ambacho unajisikia kuimba. Usitukane matusi tu hadharani. Kwa hiyo una haki ya kudisi. Sio yeye tunaanza, una haki ya kudisi hata serikali. Unadisi maendeleo yako. Unadisi biashara, maisha ya watu. Unadisi hata wale wanaenda vibaya unawadisi. Kwa sababu ni moja kwa hapa chachu. Kama unaenda tofauti wanarudi kwenye mstari. Yeah, kwani Diamond alivyokaimba Fresh kamshirikisha FDQ Remixer, aliwataja nani na nani?
Nikuulize wewe mwandishi, Remixer Fresh mpaka FDQ mpaka sasa hivi kwenye media unamuona? Maana yake Diamond alimtengenezea vita FDQ kupiga ngoma Fresh, kama ongelea Alikiba, kawaongelea Max mule, kaongea vitu kibao. Wala waliopitia mule ndani mbona wakumind? Yalikuwa majungu, zilikuwa disi. Sasa kwa nini wao hawaja kumind kwenye hii ngoma Champion? Kipi yani kinachowapanikisha? Kinachowapanikisha ni kwamba aliyoimba ni Harmonize. Kwa hiyo anawazidi akili. Hiko ndio kitu ambacho kimewapanikisha. Angeimba Marioo hata usingepaniki. Angeimba Rayvanny usingepaniki. Huyo Diamond aliimba Fresh, Remixer na FDQ aliyowapitia mle ndani, si moja ya timu Kiba. Ulimwona meneja wa Kiba kamaindi au katoka povu? Sasa kwa nini wao povu linatoka? Champion. Eh? Tumepita Kipara, tumepita Fela na Tale na Asake wa Tandale. Tatizo liko wapi? Harmonize amezungumzia tu full story ambayo maisha yake ameyapitia pale mpaka sasa hivi.
Sasa lazima umuite mtu kipala?
Yeye alivyokamuita Alikiba alimuitaje? Eh? Yesu alimwambia wametaka nini? Wametaka kiti, wamepa kitanda hadi wafanyaje? Si ndio? Mguu mdogo sijui napenda kuvaa vipensi sijui afu sasa hivi anavaa vipensi. Yaani mimi nakwambia yule nyinyi yule kapagawa, nyinyi hamtaki kuelewa. Sawa, yale madudu anampeleka lesi. Anapagawa. Wewe angalia sura yake nuru, hamna ngozi nuru, hamna kifua kile sasa hivi kishapotea. Zile rasta kama chizi hivi. Au sio bana? Nyimbo ya Fresh umemwimba Alikiba. Au sio bana? Umetaka kiti hadi kitanda tumekupa. Au sio bana? Sijui nini, sijui Cinderella, sijui kufanyaje, sijui compare, sijui Cinderella. Unavaa pensi sijui kufanyaje. Kawataja hadi Max. Mbona watu hawakumind? Yeye kwani povu linamtoka? Kisa atoka tajwa Kipara na Asake wa Tandale. Mbona Babu Tale hajamind? Mbona Fela hajakaa kwenye media amemind? Yeye amezungumza kwamba maisha aliyopitia Harmonize kwa sisi ambao tuyajui. Alivyokuwa pale kapitia vitu vingi. Sawa? Na watu ambao walikuwa wanamlea ni Fela, Tale, huyo Asake wa Tandale ambaye ni Diamond na huyo Kipara ambaye Sam K. Si ndio? Wale ndio watu ambao walikuwa wamemzunguka, wamemfanya mpaka wawepo pale. Sasa shida iko wapi? Na amekwambia nimepita pale, nimetoboa mbele ya fulani na fulani na fulani na fulani. Mbona ni ndogo tu? Mbona kuwataja watu wengine? Maana watu wengine hawakuingia kwenye maisha yake. Walioingia kwenye maisha yake ni Fela, Tale, au sio bana? Asake wa Tandale ambaye ni Diamond pamoja na babu nani Kiparandezi. Au sio?
Kipandezi.
Yes, na alikuwepo pale. Na katoka pale. Na katoboa. Na mimi nadhani nikasema mafanikio yote ambayo dogo anayo sikapita pale, maana yake wao mchango wao mkubwa kwa Harmonize upo. Sasa una mind nini? Povu la nini? Unakasirika nini? Unanuna nini? Unavimba nini? Na watu walishakushauri usinyoe nywele, nywele ukinyoa kipara tatizo ndio hilo linalokutokea. Sasa anachovimba ni kitu gani? Mimi naona swala la kawaida tu. Kwa sababu hata wao wakumbuke nyuma uchafu waliofanya, wamemwimba Alikiba. Au sio bwana? Au ukumbuke nyimbo ya Fresh. Wakamharibia vita ya timu